وقد سمعت الشيخ محمد بن إبراهيم رحمه الله في كلمة ألقاها في بعض المناسبات في كلية الشريعة، فأتى بهذا الحديث وقال إن الصدقة الجارية قد تنقطع والولد الصالح يموت، تنتهي منافعهما، لكن العلم النافع هذا يستمر ولا ينقطع، يستمر الانتفاع به ويستمر الأجر لصاحبه، فهذا مما يميز العلم عن غيره من الأعمال الصالحة.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi ala taqdirihi wa husni ma sarrafa min umurihi. Alhamdulillahi bihusni sun'ihi. Shukran ala i'taihi wa man'ihi. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Usikum wa usi nafsi bitaqwallahi azza wa jalla, fa inna fi taqwahu salahu dunya wa fi taqwahu salahu al-akhirah, kama qala Allahu ta'ala inna lilmuttaqina mafaza. Qala rajulun liibrahim ibn Adham, qala Allahu ta'ala ud'uni astajib lakum, fama baluna nad'u fala yustajabu lana. Qala lahu Ibrahim ibn Adham, min ajli khamsatin ashya'in. Al-awwal, araftum Allah falam tuaddu haqqahu, wa qara'tum al-Qur'ana falam ta'mal bima fihi, wa qultum nuhibbu rasulallahi sallallahu alayhi wasallam wa taraktum sunatahu, wa qultum nal'anu iblisa wa ata'tumuhu, wa taraktum uyubakum wa akhadhtum fi uyubi nnas, au kama qala. Naam, ndugu zangu, kaka zangu, wakubwa zangu, nimependeni kukuhusieni awali ya yote pasina kuisahau nafsi yangu katika swala zima la kuweza kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hakuna kufaulu isipokuwa tutapata kufaulu katika swala zima la kuweza kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na bila ya shaka sote tunajua ya kwamba vyovyote tutakavyoishi, tumeishi au tumeumbwa kwa malengo ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, na miongoni mwa ibada ad-dua. Dua ni miongoni mwa ibada, lakini kwa masikitiko makubwa wengi miongoni mwetu tukawa ni wenye kughafilika na jambo hili, na kama hatujaghafilika nalo basi tukawa hatuliwekei manani, tukalichukulia jambo la rahisi na kawaida, lakini mwisho wa siku tukawa ni wenye kulalamika ya kwamba sisi tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, lakini hatuoni mafanikio wala matokeo yoyote. Wengi wetu wakawa ni wenye kukata tamaa na wakawa ni wenye kurudia na kujiweka mbali na masala mazima ya dua, na wengine Allah wahifadhi na waongoze, wakawa ni wenye kuiacha njia sahihi na wakafata matamanio ya nafsi zao kwa kule kuona mambo wanaoyataka yakawa ni yenye kuchelewa, wanayasubiria lakini hawayapati. Wakawa ni wenye kuachana na mwenendo uliokuwa sahihi kwa kule kutaka mambo ya haraka. Wakawa wamesahau kwamba kuna bwana mmoja alimuuliza Ibrahim ibn Adham, mwanachuoni huyu kaulizwa na bwana mmoja, Akamwambia, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, ud'uni astajibu lakum, niombeni na mimi nitakujibuni. Sasa bwana huyu akawa amemuuliza, fama baluna nad'u fala yustajabu lana, tuna nini sisi wone tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala lakini hatujibu? Alipoulizwa swali lake hili, akawa ni mwenye kujibiwa na kuambiwa kwamba tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, miongoni mwa sababu ambazo zinapelekea sisi tunakuwa ni ambao hatujibiwi, kaambia ni miongoni mwa mambo haya matano. Akataja jambo la kwanza akasema, araftumullaha falam tuaddu haqqahu. Jambo la kwanza kabisa ambayo itakuwa ni miongoni mwa sisi hata kama tukiomba dua hazitakuwa ni zenye kujibiwa. Araftumullaha falam tuaddu haqqahu, watu wamekuwa ni wenye kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, lakini hawatekelezi haki zake. Wamekuwa watu ni wenye kufahamu, wamesoma, na Allah ametujalia sisi ni miongoni mwa wale ambao ametupendelea kutupa kile kiwango kichache kabisa ambacho ni mirathi ya mitume. Tunamuomba Allah atujalie kheri ya ilmu hii na tuongoze kupitia ilmu hii, lakini pia atufishe katika manhaji iliyokuwa sahihi, kwa sababu kuna wengine wanatamani lakini Allah hajawafikisha, na wengine pia wakawa wameendekeza matamanio ya nafsi zao na wakawa ni wenye kupotea. Alipouliza bwana huyu akawa amejibiwa, akaambiwa jambo la kwanza, mmemjua Allah subhanahu wa ta'ala na wala hamkutekeleza haki zake. Na hapa kwenye kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, hauwezi ukamjua Allah isipokuwa kwa kusoma. Huwezi ukamjua Allah isipokuwa kwa kusoma, na huwezi ukamtekelezea haki zake kwa ujinga. Huwezi ukatekeleza haki za Allah kwa ujinga, kwa sababu hakuna mtume ambaye aliyafundisha haya isipokuwa aliyafundisha au akalingania illa albasir, alikuwa analingania kwa ujuzi, alikuwa halinganii kwa matamanio ya nafsi yake. Lakini vipi sasa sisi tunamwendea Allah subhanahu wa ta'ala, tunamuomba, lakini huku tunamjua na wengine hawamtekelezei haki zake. Tunatarajia kweli tutajibiwa madua yetu na maombi yetu? Ikawa ni miongoni mwa sababu ambazo la angalau mtu ukiomba dua unakuwa haujibiwi. Lakini pia akasema, waqara'tumul qur'ana falam ta'malu bima fihi. Jambo la pili, watu wakawa ni wenye kuisoma Qur'an, lakini wakawa hawafanyii kazi yale yaliyopo ndani ya Qur'an. Na kwa umma wetu huu, walillahi alhamdu wal minna, wengi wamehifadhi Qur'ani mashallah, lakini pia ikawa ni mtihani kwa wengine, ikawa Qur'ani wamezihifadhi kwa matukio, waweze kusalisha tarawih, waweze kusikika wana tabia nzuri, wakawa hawajasoma kwa kuzingatia yale yaliyokuwa ndani ya Qur'ani na kuyafanyia kazi. Ikawa ni miongoni mwa sababu pia za mtu kuomba dua na wala Allah subhanahu wa ta'ala akawa ni mwenye kutokukujibu. Lakini pia jambo la tatu akasema, waqultum nuhibbu rasulallahi sallallahu alayhi wasallam wa taraktum sunnatahu. Lakini pia miongoni mwa masala ambayo yanapelekea madua yetu yasijibiwe, tukasema kwamba tunampenda mtume wa Allah sala na salam ziwe juu yake, lakini tukawa ni wenye kuacha sunna zake. Waliyadhu billah wa iyyakum. Allah tunamuomba atuepushe na majambo ya kule kutokuzifuata sunna za mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini tunawajua wengi miongoni mwa ndugu zetu ambao wana madai ya kwamba wanampenda mtume, na hao ni wengi waliokuwa wengi kabisa wana madai haya kwamba Sisi tunampenda Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini wakawa ni wenye kuacha sunna zake na wakawa ni wenye kufata yale ambayo yamewapambia matamanio ya nafsi zao. Na laiti kama wakifata sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam, wanafuata yale ambayo wanaona kwao ni rahisi, na yale ambayo yatakuwa yameenda kinyume na matamanio ya nafsi zao wanakuwa ni wenye kuyaacha. Tunamwomba pia Allah subhanahu wa ta'ala asitujalie miongoni mwa watu hao. Ikapelekea pia ni miongoni mwa sababu za mtu kuomba dua na wala asijibiwe maombi yake. Lakini pia akataja jambo la nne akasema, wa qultum nal'anu iblis wa ata'tumuh. Lakini pia tukasema sisi tunamlaani Iblis, maal asaf tukawa ni wenye kumtii. Tunajua wengi miongoni mwa vijana umma huu tulioishi sasa hivi ni umma ambao laiti kama watu wasingelazimiana na ilmu na kusoma, kwa asilimia kubwa watu wangelikuwa ni wenye kula hasara, kwa sababu Ibilisi katuletea mapambo mengi sana, na wanaoathirika nayo ni vijana, kwa kule kuacha kwao misingi ya nini, misingi ya dini, wakawa ni wenye kuacha kujifundisha ilmu ya dini, wakawa ni wenye kukumbatia dunia. Ile hali tukawa tunasema Ibilisi tunamlaani, lakini tukawa ni wa kwanza kumkumbatia. Na jambo la tano na la mwisho akasema, wataraktum uyubakum wa akhadhtum fi uyubi nnas, lakini pia mkawa ni wenye kuacha aibu zenu na mkawa ni wenye kuzungumzia aibu za watu. Mambo haya matano yakawa ni miongoni mwa mambo ambayo laiti kama mtu utaomba madua yanakuwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala hayajibiki. Kwa hiyo nimependeni tukumbushane mambo haya, kwa sababu mimi naongea na nyinyi ndugu zangu katika imani mtakaosikiliza maneno haya. Sote tumeumbwa ni wanadamu, na nyoyo za wanadamu waga zinabadilika, nyoyo waga hubadilika. Inaweza ikatokea miongoni siku au miongoni mwa masiku mtu akawa ni mwenye kukutana na masala mazima kama haya, akawa ameomba dua, lakini Ibilisi akawa amempambia katika kule kukata tamaa. Kabla ya hujakata tamaa, chunguza matendo yako na yale unayoyatanguliza mbele ya Allah. Hivi nimeomba dua, mambo haya matano hayapo kwangu, ili nitarajie kujibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala? Bila shaka sisi ambao tunatafuta ilmu, kilio chetu na maombi yetu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kutujalia ithbati katika sunna, lakini pia kutufisha katika njia hii. Sasa haya maombi yetu tunayoyaomba lazima tujitahidi biqadri umurina tuweze kuepukana na mambo haya matano. Na vipi tutaepukana nao? Kwa kule kulazimiana na yale tunayoyasoma na kuyafanyia kazi. Kwa machache haya namuomba Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa akhiru da'wahum anil hamdulillahi rabbil alamin.